Changamoto kubwa sana ilikuwa mfano, yani mvua ikinyesha, wanafunzi wengi tunapata tabu, tunapata shida kupita kwenye maji, kufikia shuleni, hasa zinazotokea ni madaftari kulowana. Lakini kwa sasa tunashukuru serikali kwa kuwa imetujengea shule, tupo karibu na shule na tunasoma vizuri na walimu wapo vizuri, tunafundishwa na tutasoma kwa bidii.
Imetupunguzia mwendo kwa sababu tulikuwa tunatembea mwendo mrefu kwenda kufuata shule. Mvua zikinyesha tunalowana, viatu vinaharibika, madaftari yanalowana, inasababisha wanafunzi wengine wanaishia njiani na kugeuza kurudi nyumbani kwa sababu ya maji mengi. Lakini hapa tunashukuru serikali kwa kweli kwa kutujengea hii shule.
Shule hii ya Mama Samia iliweza kupata jumla ya shilingi milioni 180 kwa ajili ya kujenga vyumba 9 vya madarasa na kuweka viti 450. Na kwa kweli mchango wa mama, mchango wa rais wetu umesaidia sana. Kama tunavyoona madarasa hayo yamejengwa na yamekamilika na yote yana viti. Tunao wanafunzi 265 ambao wamesharipoti mahali hapa sawa na asilimia 56.
Sisi kama jamii ya Mama Samia Sekondari iliyo na jumla ya wanafunzi 508 pamoja na walimu 10, tuna mwalimu Mheshimiwa Rais ya kwamba tutatumia juhudi zetu zote kuisaidia jamii hii kuipata elimu kama jinsi inakusudiwa.
Leo nimeamua kutembelea kuona hizi fedha ambazo zinakwenda, je, zinakwenda moja kwa moja? Mkiangalia hapa tumezunguka madarasa. Maana yake ni nini? Maana yake nataka taifa lake sasa lisiache mtu nyuma. Kama mwaka mmoja inaweza kujengwa madarasa 15, maana yake ni kwamba anatoa fedha nyingi sana kuja kwa wananchi wa kawaida. Ninajua anafanya hivi nchi nzima, lakini Kahama amefanya mambo makubwa sana.